Habari tena za muda huu ndugu mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo leo tutaangalia matokeo ya kuwa na uzito na unene uliopitiliza, lakini pia vile vile na namna gani tunaweza tukamanage hiyo hali. Kimsingi, unapokuwa na uzito na unene unaopitiliza unaweza ukaleta matokeo yafuatayo. Sasa hapa tusikilizane vizuri, kwa maana kwamba watu wengi sana wanafikiri kwamba kuwa na unene au kuwa na unene inaonekana kwamba wewe una maisha mazuri. Hiyo ni mitazamo katika jamii, lakini matokeo yake sasa tuyatazame kwa namna kama hii. Jambo la kwanza, unakuwa kwenye hatari ya kupata magonjwa kama vile kisukari, kwa sababu kama unakuwa na uzito na unene uliopitiliza, tafsiri yake haufanyi mazoezi, tafsiri yake unakula kiwango kingi cha chakula. Maana yake kama unakula kiwango kingi cha chakula, na tufahamu kuwa sukari kwenye mwili inatokana na vyakula ambavyo tunakula kila siku. Hivyo basi unapokula kiwango cha juu cha chakula unaruhusu kiwango kingi cha sukari kwenye mwili. Kwa hiyo unaweza ukawa kwenye hatari ya kupata magonjwa kama vile kisukari unapokuwa na uzito na unene unaopitiliza. Lakini pia unajiweka kwenye hatari ya kupata magonjwa ya shinikizo la juu la damu ambayo ikihusisha kutumia kiwango kingi cha mafuta, hasa mafuta ya wanyama. Kwa hiyo unapokuwa unatumia kiwango kingi cha mafuta unajiweka kwenye hatari ya kuwa na uzito mkubwa uliopitiliza. Lakini pia unapokuwa na uzito mkubwa, maana yake haufanyi mazoezi. Kama haufanyi mazoezi, kiwango cha mafuta kwenye mwili hakichomi. Kama kiwango cha mafuta kwenye mwili hakichomi, tafsiri yake tuna hatari ya kufanya mishipa midogodogo ambayo inasambaza damu kwenye moyo, lakini pia kwenye ubongo, kuweza mafuta kuganda kwenye hiyo mishipa na kusababisha maeneo mengine kukosa damu, na hivyo kupelekea mtu kupata magonjwa kama vile shinikizo la juu la damu au pressure kwa Kiswahili ambacho kimeeleweka kwenye mitaa. Lakini aina nyingine ya ugonjwa, unaweza kupata magonjwa ya moyo kama vile stroke na magonjwa mengine mengi ambayo kwa kifupi yanaweza kumletea mtu madhara. Lakini pia magonjwa kama vile shinikizo la chini la damu na pia mapigo ya moyo kwenda mbio yanahusisha vyote hivyo, inahusisha magonjwa ya moyo. Kwa hiyo inaweza kumletea mtu changamoto za namna kama hiyo. Lakini pia kitu kingine inaweza kumpelekea mtu kuwa na maumivu ya miguu. Wakati mwingine hasa hii huwapata watu wazima sana. Watu wazima mara nyingi huwa hawafanyi mazoezi, na kwa kuwa hawafanyi mazoezi maana yake tafsiri yake uzito kwao utaongezeka. Kwa kama uzito utaongezeka, maana yake lazima miguu iwe inapata maumivu kwa sababu inabeba mzigo mzito. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine unaweza ukajiweka kwenye hatari ya kupata maumivu ya miguu. Lakini vile vile unaweza ukapata shida ya kupumua, kwa maana kwamba kutokana na kiwango cha mafuta kiko kingi mwilini kinaweza kukuletea changamoto ya shida za kupumua. Sasa nini kifanyike kuhusiana na namna ya kumanage kiwango cha uzito huu? Watu wengi sana hupenda kwenda gym kwa ajili ya kupunguza uzito, na gym na kufanya uweze kutengeneza mwili wako vizuri na sio kupunguza uzito. Kwa hiyo fanya mazoezi madogo madogo ili uweze kupunguza uzito. Kwa kipindi kijacho tutaweza kuangalia namna gani unaweza ukakabiliana na changamoto hii ya kupunguza